Kwa majina naitwa mkaguzi au Inspector Abdalla Ali Ulutu. Mimi ni msaidizi wa Operational Officer mkoa wa Kizimamoto Ilala. Tulipokea taarifa ya moto mnamo saa 7:57 kwamba eneo la Liwiti kuna baa inaitwa Kitambaa Cheupe imepatwa na changamoto ya moto, na baada ya kupata taarifa hizo tukaamuru kutoa gari yetu ikiwa na askari kuja eneo la tukio, na walifanikiwa kufika hapa mapema tu saa 8:05 gari ilikuwa imefika hapa pamoja na crew, na walipofika wakaanza kupambana na moto huo. Kwa ufupi moto ulikuwa mkubwa, na isingekuwa jitihada za wananchi au raia wema kutoa taarifa kwa wakati, basi madhara yangekuwa makubwa pia kwenye eneo hili la Liwiti, kwa sababu kama tunavyoona miundombinu yetu hapa, ujenzi wa nyumba hii baa ilipo na makazi ya nyumba za watu wengine ni karibu karibu sana. Kwa hiyo tulifanikiwa kufika, na tulifanikiwa kufika, kitu ambacho kilikuwa tumekifanya baada ya kufanya tathmini zetu za awali ni kupambana na moto, lakini kuangalia huo moto usilete madhara maeneo mengine. Kwa hiyo tulikuwa tukizima, the same time tulikuwa tunaangalia namna gani ya kukava ubaki hapa hapa kwenye hii baa usilete madhara makubwa maeneo mengine. Tunashukuru wananchi wa Liwiti wameonyesha ushirikiano mkubwa sana na sisi, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja, lakini pia tumeshirikiana sana na wenzetu wa TANESCO. Kama unavyojua kazi zetu, huwezi kufika eneo la moto ukataka tukuanza kuzima moto, lazima uwasiliane na watu wa TANESCO ili waweze kuzima ile miundombinu yao ya moto, tuweze kuzima moto wetu kiurahisi. Na walifika tukashirikiana nao, lakini pia jeshi la polisi tumeshirikiana nao katika kuangalia usalama na mwingiliano wa wananchi na tukio letu. Lakini mpaka sasa ninavyokuambia mwandishi, tukio tumelidhibiti kwa asilimia zote, na kilichobaki hapa ni ile tu wananchi, unajua moto unaweza ukawa umeuzima ukaamini kwamba moto umeuzima, lakini raia mpaka wahakikishe kabisa moto umekuwa hakuna moshi, hakuna viashiria vyovyote vya moto.
Hamna moshi, hamna kitu.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili tu ya kufanya cooling baadhi ya maeneo ambayo ni viashiria vya moto ili kudhibiti kabisa moto. Baada ya hapo kuwaacha wananchi wa Liwiti na wananchi walioko eneo hili waendelee na shughuli zao.
Kwa tathmini ambayo umeifanya, inawezekana ikawa ni mapema, lakini viashiria vya awali vinaonyesha nini hasa ambacho kimepelekea moto huu?
Ni ngumu kusema moja kwa moja kwamba ni nini kimesababisha moto huu, kwa sababu sisi tulipigiwa simu ya wito wa moto, tukafika eneo husika, tukapambana na huu moto. Kwa mpaka sasa tuko kwenye akili na fikra ya kupambana na moto ili moto kwanza uzime, na tukishamafanikiwa kuuzima moto kwa kiasi chote, basi sasa kuna watu wa uchunguzi ambapo kimsingi mpaka hapa tulipo wako tayari hapa wanaendelea kupata ABC ya kujua kwamba chanzo ni nini cha moto huu. Kwa hiyo pindi watakapomaliza shughuli zao, basi mtafahamishwa kwamba Kitambaa Cheupe chanzo kilikuwa nini cha moto huu, lakini kwa sasa hivi hatuna taarifa ya moja kwa moja ya kuthibitisha kwamba chanzo cha moto huu ni nini.
Umesema swala la miundombinu, pengine kwa elimu kwa jamii sasa, nini ambacho anapaswa kukifanya hasa panapokuwa maeneo ya umma kama haya na mwingiliano na namna miundombinu yetu tunavyojenga ili madhara yanapotokea yasiweze kuwa makubwa zaidi?
Nafikiri kikubwa ni kufata utaratibu au zile taratibu za mipango miji. Ziko taratibu ambazo zinataka watu wajenge, lakini pia wapeane nafasi. Kama tukio kama hili la moto linapotokea, basi kama kuna miundombinu imefanyika vizuri ya ujenzi, sawa, au miundombinu ya hizi baa zetu pamoja na makazi ikawekwa vizuri, sawa, kwa kufuata utaratibu, sisi tunaamini kabisa matukio haya ya moto yanaweza yakatokea, sawa, kutokea ni lazima yatokee kwa sababu moto upo, tunaishi nao. So lakini yanapotokea basi inakuwa inarahisisha, sawa, moto kutoka sehemu moja na kuhamia eneo lingine. Lakini miundombinu ikiwa mibovu, unaweza ukaona moto ukatokea hapa na moto kwa haraka zaidi ukaenda ukaendelea sehemu nyingine na ukaleta madhara sehemu nyingine na sehemu nyingine. Lakini miundombinu ikiwa mizuri, nafikiri tunaweza tukadhibiti vizuri sana huu moto.
Neno lako la mwisho kwa wananchi ni lipi?
Neno langu kwa wananchi la mwisho ni kwamba wanapopata dharura yoyote ya janga kama hili la moto, sawa, ni vema taarifa ikafika kwa wakati Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa husika. Namba yetu ya dharura inafahamika, kila siku tumekuwa tukiiongea, ni 114, ni bure kabisa. Unapopata shida yoyote sehemu yoyote, piga 114, basi sisi tutakuja kukusaidia, tutakuja kutoa huduma hii kwa wakati, na nafikiri tukitoa huduma kwa wakati, basi tuna uwezo mkubwa wa kupunguza haya madhara ya moto kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kingine kwa wananchi ni kuendelea kutoa ushirikiano.
Sisi tunafurahi kuona wananchi tunapofika eneo kama hili, basi ushirikiano kwao kwetu unakuwa mkubwa, kwa sababu wanapokuwa pamoja na sisi ndivyo sisi tunapata nguvu zaidi ya kuweza kupambana na janga la moto, na hatimaye tunaweza tukasaidiana tukaumaliza moto kwa wakati.
Asante.
Naitwa Musa Lusewa, ni mjumbe wa serikali za mtaa Liwiti.
Hebu tueleze nini ambacho hasa kimetokea kwenye mpaka moto huu umeteketeza kitambaa cheupe hapa Tabata.
Ni ajali tu ya moto,
Ilikuwaje mwanzoni tukio wakati linaanza?
ni moto tu umetokea. Jitihada za kuzima moto ndo za umuhimu, lakini moto tu umetokea, hatujajua sababu na changamoto iliyoanzisha moto.
Na jitihada manake inaonekana bado mlishindwa kuzaa matunda kwa vitu ama ilikuwaje?
Palipoishia ndo uwezo wa watu waliofanya jitihada zao. Kwa watu wamefanya jitihada pale walipoweza ndo walipowezea, kilichoshindikana ndo kimeshindikana, ila ajali ni moto. Kwa hiyo swala kwamba moto umeanzaje, hakuna mtu aliona. Wote tumetoka ofisini tumekuja tunashuhudia kuna moto, iko hivyo.
Mlibahatika kuokoa vitu angalau kadhaa?
Kwenye swala la kuokoa vitu ni jitihada za watu tofauti tofauti. Asante.